Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Aprili 22 mwaka 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mzunguko wa 20 wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea tena mwisho wa wiki hii kwa michezo kadhaa, ambapo jioni ya leo kutakuwa na mchezo mmoja katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ambapo Mbeya Kwanza watakuwa wenyeji wa Coastal Union majira ya saa 10 jioni. Na kesho Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara klabu ya Yanga watawakaribisha wauaji wa Kusini klabu ya Namungo FC katika mchezo ambao klabu ya Yanga wamesema utakuwa ni mchezo mgumu na muhimu sana katika safari yao ya kutaka kutoa ubingwa baada ya kukosa kwa muda wa miaka 4. Michezo mingine itakuwa ni Geita Gold watakuwa wenyeji wa KMC, huku Dodoma Jiji wakicheza dhidi ya Mbeya City. Na kwingineko, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez jana alikutana na balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi, na balozi amewahakikishia Simba kuwa ulinzi na usalama upo wa kutosha, hivyo mawazo yao yawe uwanjani katika kuhakikisha wanalinda ushindi wao waliopata katika mchezo wa kwanza na waachane na maneno ya mashabiki. Naye mtendaji mkuu Barbara Gonzalez amewaasa Watanzania walioko Afrika ya Kusini wajitokeze kuwapa nguvu klabu ya Simba na hata wale walioko Tanzania wawe kitu kimoja kuunga mkono klabu hiyo. Simba imeondoka asubuhi ya leo kuelekea Afrika Kusini na itashuka dimbani Jumapili katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza bondia Dillian Whyte anashikilia mkanda wa ubingwa gani? Na jibu ni Dillian Whyte anashikilia ubingwa wa WBC Interim Heavyweight. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Erik ten Hag ameshinda ubingwa wa ligi ya Uholanzi mara ngapi? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema kutokana na kuendelea kufanya vizuri, Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi 8 barani Afrika ambazo kombe la dunia litapita kufanya ziara na linatarajiwa kufika nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi huu. Kwa mara ya kwanza kombe la dunia liliwasili nchini Tanzania mwaka 2009 na kupokelewa na aliyekuwa rais wa Tanzania wa wakati huo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo kombe hilo lilifikia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na sasa natarajia kuingia tena Tanzania mwisho wa mwezi huu. Kwingineko, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo dos Santos jana amerejea rasmi mazoezini baada ya kufiwa na mtoto wake mdogo mwanzoni mwa wiki hii. Ronaldo anatarajiwa kuwepo katika kikosi cha Man United kitakachoikabili Arsenal Jumamosi hii katika mbio za kuwania top 4 katika ligi kuu ya England. Pia Manchester United jana imemtangaza rasmi kocha mpya wa msimu ujao Erik ten Hag, ambaye kwa sasa ni kocha wa Ajax Amsterdam ya Uholanzi, ambaye atakuwa na kazi ya kuiunda upya Manchester United na kuirudisha katika ushindani wa mataji. Ten Hag amefikia makubaliano ya kuhudumu Old Trafford kwa kipindi cha miaka 3 hadi mwezi Juni mwaka 2025 pamoja na kipengele cha kuongeza mkataba huo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika, Orlando Pirates dhidi ya Simba.
Sabana, kikosi cha Simba Sports Club kimeondoka asubuhi ya leo kuelekea nchini Afrika Kusini tayari kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Orlando Pirates, game ambayo itapigwa katika dimba la Orlando Stadium, Johannesburg, Afrika ya Kusini pale. Ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Simba kwa sababu ni game ambayo inaweza kadefine msimu wao. Wanaenda wakiwa na faida ya kuongoza bao 1-0, bao ambalo lilipata katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao lilifungwa na Shomari Kapombe kwa mkwaju wa penalty. Hivyo katika mchezo wa weekend hii wa Aprili 24 ambao ni mchezo wa mkondo wa pili, Simba watahitaji walau kupata sare yoyote ile au kupata ushindi ili ihakikishie kwenda katika hatua ya nusu fainali, jambo ambalo wao wanalitaka sana. Lakini pia vile vile ni mchezo ambao Simba wamekuwa na mambo mengi sana ndani yake, kwa sababu tumeona kwanza wakutaja wanaondoka lini, ingawa tayari CEO wao Barbara Gonzalez yupo kule nchini Afrika Kusini. Yote kwa yote, tuwatakie kila la heri Simba katika mchezo siku ya Jumapili.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo, na usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.